Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Ni kwa mara nyingine tena, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Planta Media, habari zenu na karibuni tena katika channel yetu ya Planta Media. Unataka kuwa mwanafamilia ya Planta Media? Basi endelea kuwa nasi uweze kupata habari nyingine kem kem za wanamuziki tofauti tofauti, ukipata burudani zaidi, kujua taarifa zao na vitu vingi vinavyoendelea katika maisha yao. Na leo tena tunakuja na historia ya mwanadada Queen Darling kwa jina lingine la kuzaliwa akijulikana kama Mwanahawa Abdul Nasib. Na leo mwanadada huyu amekuja na malalamiko au na habari juu ya kaka yake mpenzi mkubwa wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na mwanadada ambaye tunamtegemea kama mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz, mwanadada Tanasha. Na tuangalie ni nini kinachompelekea mwanadada huyu kutokumkubali mrembo Tanasha awe mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz. Tukirudi nyuma kidogo kwenye historia ya mwanadada huyu Darling, Queen Darling, mwanadada huyu ni mwanamuziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava. Alianza muziki mwaka 2000 na mpaka hivi sasa Queen Darling ana umri wa miaka 34, na katika kazi yake ya muziki ameweza kutimiza miaka 11 mpaka sasa hivi kwa kipindi hiki cha muziki. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, mwanadada huyu alianza muziki mwaka 2000 na katika mwaka 2006 aliachia nyimbo yake ya kwanza inayoitwa Wajua na Kupenda, aliyomshirikisha mwanamuziki mkubwa sana wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, Alikiba. Na mwaka 2011 aliweza kuachia nyimbo yake ya pili ambayo inaitwa Maneno Maneno, ambao aliweza kumshirikisha mwanamuziki mwingine anayejulikana hapa nchini Tanzania kwa jina la Dully Sykes. Queen Darling aliweza kupokea Kill Awards kama zawadi yake ya mwaka 2012 katika Best Song Lager katika Dance Hall, na nyimbo yake iliyomfanya aweze kupokea Kill Awards ilikuwa inaitwa Maneno Maneno. Na Queen Darling alitoa nyimbo nyingine nyingi zilizoweza kumfanya aweze kutambulika sana hapa nchini Tanzania, ikiwemo Wanatetemeka, Wajua na Kupenda, Nitakufilisi, Tachi pamoja na Kijuso. Tukiachana na hayo, mwanadada huyu Queen Darling ana mtoto mmoja ambaye aliweza kumzaa mwaka 2005 na akijulikana kwa jina la Rundi. Tuishie hapo kwa mwanadada huyu na tuingie katika habari yetu hii ya leo inayomhusu Diamond Platnumz pamoja na mrembo wake mke mtarajiwa Diamond Platnumz, Tanasha. Dada huyu wa star wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Mwanahawa Abdul almaarufu kama Queen Darling, amedai kuwa hana shobo na mpenzi mpya wa kaka yake Tanasha Donna. Wiki iliyopita Diamond Platnumz alimtambulisha mpenzi wake Tanasha kwa familia yake nzima, ambapo alikuwepo mama yake, dada yake Esma na ndugu wengine, lakini Queen Darling hakuwepo katika tukio hilo. Gazeti la Ijumaa Wikendi linaripoti kuwa Queen Darling hakuwepo kwenye mnuso huo kwa sababu hazihivi kivile na Tanasha Donna. Unajua Queen Darling yeye katika wanawake wote wa Diamond Platnumz hakuna mwanamke ambaye anamkubali zaidi kama anavyomkubali Zari the Boss Lady, na tunajua kwamba Zari the Boss Lady ni mzazi ambaye ameweza kuzaa pamoja na Diamond Platnumz, na wote wakiwa wazazi wa watoto wawili ambaye ni Latifa Dangote aliyezaliwa mwaka 2015 pamoja na mtoto wa kiume Prince Nillan aliyezaliwa mwaka 2016. Kama tunavyojua, Zari the Boss Lady alikuwa mke wa marehemu Ivan Semwanga, ambao pamoja walikuwa wazazi wa watoto watatu ambao ni wa kiume akiwepo Pinto, Quincy pamoja na Didi. Na marehemu Semwanga katika mnamo wa mwaka jana mwezi wa 5 alipata tatizo la kiharusi ambapo aliweza kwenda kulazwa katika hospitali ya Steve Biko Academic Hospital, ambapo alikaa katika koma na aliweza kufariki tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2017. Na kama tunavyojua, mwaka jana siku ya Valentine's Day, Zari the Boss Lady aliweza kuachana na mwanakaka huyu mkubwa Bongo Flava Diamond Platnumz, na sasa hivi Zari the Boss Lady ameweza kubaki mwenyewe kama akiendelea kuitunza familia yake pamoja na kujihusisha na biashara tofauti. Hivi sasa Zari the Boss Lady amekuwa hana maneno yoyote juu ya uhusiano wa mwanadada mrembo Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, na ndio maana tunamuona yupo kimya sana.
Na tukikuja katika upande wa leo, dondoo hii ya leo, mwanadada huyu amekuwa kivutio sana kwa dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Queen Darling, na yeye chaguo lake ni Zari the Boss Lady na si mwanamke mwingine yeyote. Na ndio maana unaona hana time na Tanasha. Esma na mama yake wao hawana shida kabisa, wanaungana mkono na mwanamke huyo na mwanamke mwingine yeyote yule ambaye Diamond Platnumz atawatambulisha katika familia yake. Na baada ya tetesi hizo, gazeti hilo lilimtafuta Queen Darling ambaye aliulizwa sababu za kutoonekana katika utambulisho wa wifi yake kama wanafamilia wengine walivyohudhuria katika utambulisho huo. Na kwa upande wa Queen Darling, yeye alioji kuwa hakuna ulazima wa yeye kuwepo katika utambulisho huo, kwani Tanasha ni mtu wa kawaida sana, kwa hiyo haikuwa lazima yeye kuhudhuria. Na mimi niishie hapo kwa leo, na haya ndiyo yaliyojiri juu ya familia ya Diamond Platnumz, na uendelea kuwa pamoja nasi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea juu ya wanafamilia hawa, juu ya wanamuziki hawa. Basi usisahau kusubscribe. Chini ya video hii kuna alama nyekundu ya subscribe, bonyeza hapo napo itatokea alama ya kengele, nayo ibonyeze hiyo ili uweze kupata notification tofauti tofauti za channel yetu na uweze kupata habari kemkem juu ya wanamuziki na burudani tele katika channel ya Planta.
Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji, msikilizaji, mfuatiliaji wetu wa Planta Media, tunasema asante tena kwa maana ni siku nyingine na wakati mwingine tunawaletea nyinyi habari nzuri, habari zenye uhakika na habari ambazo zina ukweli ndani yake kwako wewe, ili uzidi kuburudika na uzidi kuhabarika juu ya nini kinachoendelea katika tasnia yetu ya sanaa hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwako wewe ambaye ni subscriber wetu wa muda mrefu ambaye umekuwa pamoja na sisi since day one, tunakupa high five, tunasema asante kwa ajili ya kuwa pamoja na sisi. Endelea kuendelea kutufuatilia, endelea kusikiliza na kufuatilia habari ambazo tunaziweka hapa Planta Media. Na kwa wewe ambao ni mara yako ya kwanza kusikiliza au kufuatilia video zozote hapa Planta Media, pengine hii ni video yako ya kwanza, au pengine wewe huwa ni msikilizaji lakini hujawahi kusubscribe, bado hujachelewa, unaweza ukawa mwanafamilia au unaweza ukawa kati ya watu ambao ni wajanja hapa mjini, watu wanaojua nini maana ya burudani, watu ambao wanathamini kabisa kuburudika, habari zenye uhakika ambazo zina ukweli ndani yake. Hivyo nakusii, angalia chini ya video hii utaona kuna alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na pembeni yake kuna kengele ambayo ni alama notifications. Bonyeza zote hizo na utakuwa ni wa kwanza kabisa kupata taarifa ambazo ni za ukweli na za uhakika. Leo tunawaletea habari kutoka kwa Bibi Hindu. Najua mnamjua bibi huyu, mnamfuatilia. Kwa wale ambao ni wahenga au wale ambao ni wa muda mrefu kama mimi, tunamfahamu bibi huyu ambaye amekuwa ni mwigizaji kabisa wa muda mrefu wa filamu za Bongo, ni Bongo movie actress. Najua watu wengi wanafikiri kwamba actress lazima awe ni mdada au nini, lakini mwigizaji yote wa kike ni actress. Kwa hiyo ni actress, ni Bongo actress wa muda mrefu tokea enzi zile, hata kabla ya uhuru amekuwa ni ambaye ni anasemekana kwamba ni mwenye uwezo mkubwa sana katika kuigiza, na amekuwa katika tasnia hiyo ya uigizaji kwa miaka mingi hadi kufikia siku ya leo au kufikia wakati huu na miaka hii ya hivi karibuni. Na movie yake ya mwisho aliyotoa ni Bongoland ambayo imetoka mwaka jana. Imetoka mwaka jana. Ni movie ambayo imehit sana na movie ambayo ni nzuri. Najua kuna wengine ambao mtakuwa tayari imeshaiona. Hivyo Bi Hindu kuna neno ambalo amelitamka na amelisema kwa gwiji wa muziki hapa Afrika Mashariki na kwa Tanzania, Naseeb Abdul anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz, ambapo bibi huyu amemsii kwamba Diamond apate kuiga mfano wa Alikiba na kuoa. Je, unahisi Diamond atachukulia hii taarifa hizi ambazo amepewa mfano wa kuiga kutoka kwa masimu wake? Tunajua kabisa kwamba Diamond na Alikiba ni wamekuwa ni wahasimu katika tasnia hii ya muziki kwa muda mrefu sasa, na wawili hao wamekuwa wakijibizana kwa ngoma zao wanazokuwa wakizitoa, na pia kulikuwa kuna, tunajua kuna team Kiba, kuna team Simba, kuna team Platnumz, vitu kama hivyo, na hivi vitu vimekuwa vikiendelea hapa, lakini Bi Hindu amechukua nafasi ya kuweza kumshauri Diamond yeye apate kuoa na kutulia kama alivyofanya Alikiba. Tunajua kabisa kwamba mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 19
Tuna bamba MP3.
Bwana, unaweza ukaniita
MP3
kimaanisha kwamba ni Mr. Planta Master Pasi.
Master Plani.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.